بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، chiwo ichi inayo vila matnu dharia na ni chiwo katika usul alfiqhi andishio Sheikh al-Allama Muhammad bin Abi Bakar al-Ashqar Az-Zabidi, naye ni katika mashekhi wa wapisigo katika karne ya 10, ni katika matalamidhi wa Ibn Hajar al-Haytami. Waiko ni katika Sheikh uzazila tarehe 12 shahri Dhulhijja mwaka wa 945 Hijria katika qarya ya Beitu Sheikh katika Tihama ya Yamani. Na chuo hichi cha katika usuli ni chuo husomoa baada ya matnu alwaraqat, lakini sio dibu zaidi cha pamoi ni mustawa hushinda waraqat, na baadhi sio husomoa lubul usul cha Sheikh Abi Zakaria Al-Ansari. Tena kaanza hivyo Abi Zakaria so Abi Zakaria so okay, barabara. Bismillahir Rahmanir Rahim. So Sheikh anzize ka bismillah, bismillah akaanza kaina mujitu arrahmani muamimu rahma arrahim mukhassu rahma, maana rahma yake wasi'i arrahmani ka mu'min na kafirina, rahima rahma khasa kwa watu mu'mini. Na bismillah mashaikh wote mtatakuwa katika kazi zao hanzigiza ka bismillah. Maliza some hizo baiti ndio pili i'anatu fil bidaya wa nihaya, maana gargari ni mujitu mwanzo na akhiri. Hadi ahmadu man hamdi lahu min ni'amihi mustamtiran bilhamdi fayda karamihi thumma as-salatu was-salamu sarmada ala alladhi awdaha a'lama al-huda Muhammadin wa alihi wa sahbihi ma tabassama al-barqu wa ma ghaythun hama. Adiri ahmadu man hamdi lahu min ni'amihi, maana nakumahatisha mujitu. Man hamdi lahu min ni'amihi, maana mujitu oyo mahati yaka ndake kasababu neema zake nyingi. Mustamtiran bilhamdi, ka kumahatisha mina khuluba. Mustamtiran ana haja khuluba kwa amini mahatishize fedha karami, pata ukarimu wake mazai, maana ukarimu mingi atia nyingi nasopata kake. Na muntu chimahatia mujitu, mujitu humzidia Qur'ani mujitu hadi la in shakartum la azidannakum, naye kakwai mahatise mujitu nakhsula kupata ukarimu mingi wa mujitu. Na hamdi maana ye yo muntu kumahatia mujitu imo farqi gani yo na shukri? Yo hamdi, sababu ya hamdi ni sababu ya nini? Ni mbili. Muntu kadra kumahatisha muntu kakwaye nazo sifu sura, amu kadra kumahatisha muntu kwaye mfanyize ihsani. Maana lamna mbili ukadra kwa wena mahatisha muntu kwaye ni muntu nazo sifu sura tu, lakini wenda kufanyiza ihsani. Amu kadra kumahatisha kwa sababu kufanyiza ihsani, lakini shukri hushukura muntu kufanyizo ihsani tu, hashukuroi mtu mwingine. Sio farki ya hamdi na shukri ni hiyo. Na chimaliza lamna ya mtu ufanywa hamdi na lamna ufanywa shukri. Hamdi lamna ufanyizoa ni kakana tu, lakini shukri ukadira kufanyaga kalbini ambo kalimi ama kastendo. Mara mtu kufanyiza ihsani we na hata kufanyiza ihsani nyingine Iyo husabata kama mshukurilo. Ama muntu kufanyiza ihsani wiki kalbini kako kwa mshukurile, iyo nao sabata ni shukri ambo kakana namna tatu. Isa kaksa iyo hamdi ni am kajiha mape kajiha yakakwayo sababu ye hamdi ni am, shukri ni khas sababu ni moito, lakini hamdi sababu ni mbili, lakini lamna hiyo ala ya hamdi hufanyilizowa ni moyo, ni lisan. Sasa hiyo hamdi kajiha hiyo ni khas, shukri ni am. Okay, thumma baadi as-salatu sala wa salamu na salamu ala sarmadan daimun. Isa hii namsallam mtume namsalilo adige sala na salamu maana daimu ala alladhi awdaha ya mtume maana awdaha a'lam alhuda na kudhukura baadhi ya zintu za mtume fanyize wadhihi a'lam alhuda. A'lam ni alamu, ni chintu maana hudhihiro dhahiri isa ijabaga tawfilo alamu chintu maana chiko mahala igu china kuonekano. Isa fanyize wadhihi maana ye zintu zaifanyizo wadhihi, maana wadhihishize zintu izo khadro kufanya kufahamu andiga ya uongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize wadhihi fanyizo a'lam alhuda, izo zintu utambulwa ndiga ya uongofu. Muhammadin, Mtume Muhammadi, wa alihi na nruzaze. Alihi mashekhi ziko rai kauli tatu hapa kadira kumaanisha Banu Hashim na Banu Muttalib, maana Mtume Ahlul Baiti. Ama kauli nyingine humaanisha mtume wakewe na dhuria yake, na kauli nyingine ni atba'i wa mtume, mtume au amrashizo sura bana movu lakini wantu amrashizo Islamu. Na maadamu hapa ni katika makamu dua ufanya rajihi kwa hapa itafasiru atba' sababu kupata wote kiingira na dua kwa dirka watu wote maanisha da Banu Hashim kwa sio wote Islamu, wako wengine wataslima kama Abu Lahab chao na sababu wa Ahlu Baiti wote nao wana usharafu iwu yitu na wana uhaki iwu yitu na si wajibu Ahlul Bait ya Mtume. So kauli tuze dhukuri ile hapa wasahbi na masahaba. Masahaba ni ai muntu mena Mtume nawe insi nawe ijini, muntu mena Mtume na ai ni Islamu na insi ambo ijini ambo nawe malaika. Ma tabassama albarqu, ma ini ma dharfia, tabassama albarqu yo yani pepe steshere. Hii nao ni istiara, ni katika balagha, maana hizo pepe hasteki, lakini maana fananishiza na maadamu, maana huonyesha welpe shtekazi na nazo huwao nazo huonyesha welpe zi.
Eh, naam.
Wama ghaithun hama, na mvua ishikililo, maana hadire wakati maana Mtume saa salam mi na Mtume sala na msalla Mtume, maana wakati wote maadama pepe zina pepo sala zina kinenda, maadamu mvua ina kishikilo, ayi wakati mvua itashikila sali zake za Mtume zina kinenda. Wa ba'du falfiqhu adhimu lkhatari wa fihi lilmar'i bulughu lwatari wa min ahami lilmi ilmu lasli lah wa hadhihi manzumatun mushtamila ala uyuni ilmihi tahdi ila mutawalati kutubihi lmushtaghila. Hadiye baadi ya sala bismillah na hamdala na sala ya Mtume, hadire fiqhi inayo qadri kuu adhimu alkhatari. Alkhatari ina maana nyingi, lakini katika maana za khusudillo ni maana kwao ina qadri na fadhila, ni chintu ina daraja ina qima. Wa fihi ndana katika hiyo fiqhi lilmar'i bulughul watari, muntu hukoma mradiwe, hukoma alwatar mradi na ile utakoma maana maksadi yake katike. Na fiqhi ina fadhila nyingi, Kutambulwai kwa fiqhi na fadhila ningi changala mafuqaha na mashekhi wengine. Isa mafuqaha ndiwo wanao daraja kuu. Dagigie niyo ni changala al-aimatul arbaa ndiwo wanayo daraja kuu kuliko mashekhi wengine. Niniyo iwekomezo iyo ni kasaba fiqhi yao wanayo, kasabu zamani za salafu wako watu wingi wako, lakini nani kadri yao kuu? Ya aima al-arbaa. Na iyo ni kasaba fiqhi, isaba fiqhi ndio basi sharafu ya fiqhi ya ilmu zingine. Na course fiqhi iko fiqhu al-akbar na fiqhu al-asghar. Fiqhu al-akbar ni aqida, fiqhu al-asghar ni yo furu'i. Tumaliza dire wa min ahami al-ilmi ilmu al-asli lah, na karka ilmu muhimu nto ni ilmu yo ya asli. Yo fiqhi sina asli yake. Yo fiqhi wakililani yo fiqhi ni furu'i yawakila usulul fiqhi. Isa nayo usul fiqhi ni muhimu nto, sababu yo fiqhi ba hainenri bila usuli. Chiza muntu huwa ni chiwaya isi usuli huwa na kuhafidha fatwa tu, wanasoma fiqhi na kuhafidha masala na majibu, lakini yeha isi malazu zile wililo. Wa hadhihi manzumatu mushtamila, na hii manzuma hii shi'ri hii mushtamila ikusanyize ala uyuni ilmihi, ikusanyize maana hizo zintu za muhimu katika ilmu ye. Uyun maana ni
mato.
Maana hala hiyo hizo khututu hizo maana maudhui za muhimu imo, sio kila chintu hii, sio kila chintu, lakini katika hizo zintu za muhimu maudhui hizo raisia zimo. Tahdi ila mutawalati, cha mtu barati hizi itakhadara khongo yawe fahama zigo sku mutawalati ziwo mutawalati zi nre mutawalati kutubihi ukhadira kumnongo ya muntu kumane kumfahamisha kupata kufahama kwa ni milamnango ka mtu asoma zigo sku baada ichi maana ichi ntamu kila chintu, lakini zimo maudhui zo muhimu. Itamnonga mtu gani? Itamnongo maf'uli ukopi almushtaghila ni muntu takhshukigo. Samaituha mvilile dhari'at alwusuli. Dhari'a maana ni wasila yo. Dhari'a ni wasila, ni wasila alwusuli yakhkomega ila iktibasi kaka kokota zubad alusuli. Zubad maana ni kama tomu, tomu ya usuli, maana ni iyo chinyiche ka muntu sichwawe na koda kodi ningi na mambebe ete patomu maana ete paya muhimu isa niniyo wekodhege bas anzima isa naambia muhimu hapa yamina sultani ni hiyo vila zubda. Wa as'alu alkarima, namnomba karimu shekhi, namnomba mujitu karimu mwenye hupo watu zintu sakhawa. Karimu maana ni mtu watu zintu ningi. Dhal mawahibi, upo watu mawahibu, upo watu zintu ningi. Injaha kunajihisha fanya chintu ichi maanaye chaifanyizo shekhi kwacho chinakoma mahala kwa chinakweta natija. Marumtu min almaaribi, mradi wa amin sulilo. Marumtu ya amin sulilo min almaaribi kaka ghaya maanaye mahala amina sulokoma kaka chuo ichi mujitu nafanya kwa ina najihi success inawe. Wa naf'a kufaulu kwa Kiswahili. Wa naf'a na khochi maliza wana manfaate talibin biha ayi muntu nakhsomo ilmu iyi na manfaate. So shekhi chombele dua chombelelo. Wa alla takuna na khochi maliza onzele dua hadi isibe min jumlati sa'yin dhalla, isibe chiwo ichi kwayo ni sa'i ibego maana kwa mara mtu andika chiwo kania mape susura ambo huwa andishetu chiwo la kash kuna jiha mujiru ndiye humdorsato mtanawe humpo kabuli humpo tawfiqi. Isa namnomba mujitu chuo ichi siwe sichiwe khasara kwa chosh kufafata atakuona kwayo hii dua yake ijibila kasabu chuo ichi shekhe yuko Yamani isa chinakusomoa mahala mbalimbali katika dunia na shikomele chuo ichi na wantu wanamanufata na hashkubaha. Waha ana ashra'u fil muradi fi husni auni almaliki aljawadi, na mimi nakiingia katika mradi Wamkusudirilo kagargari ya mujitu aljawadi mwenye atia ningi kwa wantu zitu ningi mujitu. Isa shikabe baiti natumape.
Danga mina safa nyingi inenda.
Ana ndo matakasatu wa aslu dha isa nafasara hiyo aslu fiqh nafasirona ma hiya yake. Wa aslu dha kullu dalilin mujmali kamutlaq al-amri wa fi'l al-mursali. Maana hadiya hiyo usuli taarifu ni niyo ni al-adilla al-ijmaliya, ni dalili kajumla, maana ni dalili za fiqh lakini kajumla, sio tafsilia. Isa maana for example katika fiqhi hutumikiliwa adilla tafsilia, kama takambiliwa wa aqimu salah, maana ni dalili kwa sala ni wajibu. Takambiliwa wa atu zakah, hiyo ni dalili kwa zaka ni wajibu. Hiyo ni katika fiqh. Lakini katika usul fiqhi upowi dalili ya tafsili, takuwa dalili ya ijmali ni jisai. Takambiliwa Qur'ani ni dalili, takambiliwa mujitu shtomwa amri humaanisha kwa ni wajibu. Ambie ka mutlaq al-amri, ichiwawe pela amri katika Qur'ani ambapo katika sunna, hiyo honya kwao ni wajibu. Kasana ndio mutlaq, maana ichiwa ni amri tupu tu nitakabiliwa chintu. Lakini ichiwa dhukuru la amri numa ya liman shaa, kana hadithi inakodhewa rakaa mbili kabla la kuja sallu baada qabla al-maghribi, tume hadigo numa akhiri hadiye liman shaa kamutu rasulo, hiyo honya kwao sio mutlaqul amri. Amri tomela lakini kabila kodhi mape inakonyo kwayo ni sunna, so wajibu. Ambo ukhadira kwa mara Mtume sasa faramige chintu lakini chimaiza watu watakfanya takuwa eta, hiyo wewe sunna yo. Wa fi'li al-mursali, na kitendo cha mtume, kitendo cha mtume ufahamu wai mtume cha afanyize chintu sallallahu alaihi wasallam, si ufahamani kwa ni wajibu ambo kwa ni sunna ambo kwa nio, zote zitakodhelewa katika usuli. Isa tena hiyo sokambia isa hiyo usuli taarifu ni zintu tatu. Chintu cha kanda ni al-adilla al-ijmaliya, kullu dalilin mujmali, na mifano miwili tomere. Wajibu ya pili nini? Wa halu istifadatin minhu ma'a oyo muntu khadro fanya istinbati katika dalili takudhukuru hali kusula kwa muntu lamna gani, kusula kwa ilmu gani ye. Okay, ma'a kayfiyatin. Isa tena kayfia ni lamna hiyo maana ya kutalwa istinbati katika Qur'ani ambo katika hadithi ambo katika dalili za sharia. Kayfia isa kayfia itakubarsha hiyo lugha la Kiarabu sio tumkila dalala العام والخاص والمطلق والمقيد. Isa maliza kufanya taarifu usul alfiqh, isa takuarifa hiyo fiqh nafsi hadi walfiqhu lafdhu wudi'a, fiqh ni lafdhi iweshela liilmi mashru'i hukmin amali, maana ka kumuntu kubarata kiwa mashru'iyin, kiwa mashru'i hukmin amali, hadi ni kubaratoa hukumu ya sharia ya amaliya. Hulawani hapa ghair amaliya kama i'tiqadi, hiyo ni aqida, sio fiqh. Ya muntu kubarata ahkamu shar'iyya za khabariya zazo vile i'tiqadi, hiyo ni ilmu ya aqida. Lakini ahkam shar'iyya za amaliya ndio fiqh. Maana amali yawe nakfanyo niniyo halali, niniyo wajibu, niniyo haramu, niniyo sunna ambo mandub, amo niniyo makruh na niniyo mubaha. Chimaza nako mudawe nakfanyo amali yako takambiliwa kama ni sahih amo ni batil. Hiyo ni ahkamu alwad'iyya, sahih na batil. Hizo tano hizo ni taklifia. Yukhadhu min dalilihi almufassali, isa hiyo fiqh dalili utaloka ka dalili mufassal, aitaloka ka dalili mujmal. Kama mtu ambila mutlaq al-amri katika fiqh nahtambua inathibitisha ni amri gani, Mpaka muda kana mlango wa fiqh chanda ka zaka takambula wa atu zakata kwa dalili nafsi katika somo takambula ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum takonyo kwao ni wajibu. Isa alichakale wara nyingine inakuwa ni
Tule bapo tukheri
bas barabara inshallah.
Sasa shingira jibani nyingine shtakia kahima shtaksoma bamoy nyingi shtaksoma insha Allah taala majira fanya tawfiq insha Allah taala.
رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين.
يا رب العالمين، آمين يا رب. Tena sawe
لما ترضى.
آمين يا رب، آمين آمين آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ممكن ربك recording hapa.
إيه.